Kuja kupaka mtu mafuta, anafika. Ibada ya kumpaka mfalme mafuta inataka andaliwa mwenyeji mwenye ibada yake. Wanamwambia wewe nenda kachunge kondoo. Usamehe sana Daudi, leo kuna ibada maalum hapa. Sasa kondoo hawatabaki peke yao. Please Daudi, nyanyuka, fuatilia utaratibu wa kondoo. Sisi huku tunaendelea na ibada. Utakuja kujua kilichotokea, utapata matukio yote. Wanasahau kama wanamtenga mwenye neema yake. Siku zote Mungu akikusudia kitu kwako, hata wakutenge hawatafanyikiwa, maana nyota ile sio yao, lakini nyota ile ni yako. Sikiliza, walimtenga Daudi, lakini mafuta ikasema na mimi sitadondoka mpaka mwenyeji wangu afike hapa. Oh my God, naona kwenye ulimwengu wa roho kuna harusi haitadondoka mpaka ufike pale. Kuna mtaji hautaachiwa mpaka ufike pale. Ziko connection ambazo hazitadondoka mpaka wewe mwenyeji utakapofika pale. Nami nazistopisha katika ulimwengu wa roho zikusubiri wewe. Sema zinisubiri mimi. Makofi iko wapi ya hali ya chusa? Mafuta inagoma kudondoka, inagoma kabisa. Daudi alipofika ikakubali. Kumbe kichwa cha Daudi kiufunuo ni jiko la gesi, maana mafuta yale yaliganda na ilikosa jiko la gesi kuchemsha yale mafuta. Kuna vitu vingine ambavyo neema iliyo juu yako ndio itavifanya viendeke. Na siku watu watakosea, wanakupiga vita, wanajitesa wao wenyewe. Israeli njaa haikuingia kwa sababu hawana mashamba, lakini njaa iliingia maana waliuza store yao ambaye ni Yusufu, wakampana kwa Farao. Njaa ikaingia kwao, na alikokwenda Yusufu chakula kikawa kingi sana. Kumbe iko neema inayotembea na mtu, mkipinga ule mtu mnaziba ile neema. Napenda Daudi anamaliza pakwa mafuta, lakini anarudi kuchunga kondoo. Manake alijua hata nimepata mafuta ni kitu kimoja, lakini kuna ushuhuda wa kuua dubu na simba. Lazima nao niuchukue porini ndo niingie mchini. Nataka niambie mtu, ukiona unachelewa sehemu na Bwana hajakuvusha, tafsiri yake sio dhambi tu, lakini tafsiri kuna ushuhuda ambao lazima utokane sehemu ile ndio uvuke maeneo mengine, ili kule utakakokwenda ushuhuda wa kipindi kile iwe ni mafuta kwenye gari yako. Ukitaka zembea, ushuhuda ule unakusukuma tena, unakukumbusha alivyovitenda Bwana, atatenda tena. Pamoja na kazi zile, anainuka jamaa umoja jina yake Goliath. Taifa la Israeli lilikuwa halijawahi kosa adui kwenye maisha yao. Huyu akipita anainuka adui mwingine, huyu akipita anainuka adui mwingine. Na Goliath akiinuka anawatukana hovyo sana. Cha ajabu anatukana hadi Mungu. Na siku Daudi alitembelea ndugu zake kuwapelekea chakula, alivyosikia maneno makali anayoiachilia Goliath, Daudi akasikia moyo na chomwa. Akaenda kwa Sauli kumwambia, niruhusu nende nimfinyage huyu jamaa, nimmalize. Na mimi nauliza Daudi, kwa nini wewe mambo anayofanya Goliath inakukera, lakini Sauli ambaye ndiye mfalme haijamkera? Daudi ananijibu hivi, Sauli ni mfalme kicheo, lakini kihaki mafuta ya kifalme iko tayari juu ya kichwa changu. So kama yeye hawezi umizwa, mimi lazima niumizwe, maana hili ni taifa langu na lazima niliokoe. Siku utaona umaskini wa familia yako na kukera, manake nyota ya kuokoa familia yako iko kwako wewe. Ndio maana kukereka kwako ni fursa nyingine ya kukupush mbele ili ndoto zako zitimie. Wakati Goliath anauawa na Daudi, Wamama walitunga wimbo. Kanisa bila wamama haliwezi kuendelea. Wamama wakatunga wimbo wakasema, Daudi anaua maelfu ila Sauli ameua 100 tu. Sasa Sauli akaangalia past yake, akakumbuka vita alivyopigana, akasema mbona dogo amepambana moja tu ya Goliath, inakuwaje napata hizi sifa zote mpaka mnanisahau mimi? Angelimfuatilia Daudi bure, Daudi angelimwambia waliotunga wimbo sio mimi, kawaulize wanani Double double K ndio wametunga wimbo. Hasira ikaingia ndani ya Sauli, chuki ikaingia ndani ya Sauli. Kila akimwona Daudi anakereka. Sikija nikupatie siri. Ukija kumchukia mtu mwenye mafanikio unazidisha pressure kwa maisha yako. Kitu cha pili, mtu akiwa juu, jifanye rafiki yake, uchote angalau kale kaneema kaliko juu yake. Ukiua mtu aliyefanyikiwa unajitaabisha wewe, maana unaua mafanikio na unaua siri ya mafanikio. Lakini ukijifanya rafiki yake, anakuibia siri, atafanyikiwa leo, kesho na wewe unafanyikiwa, maana ulipata siri kwa. Pepo wanamuingia Sauli. Sauli wakati anamchukia Daudi, lakini ndani ya nyumba ya Sauli kuna mtoto mmoja jina yake Yonathan. Sauli anachukia Daudi, lakini Yonathan akiona Daudi anaona neema ya Mungu ndani yake.